Mtazamaji wa Simulizi Media, msiba mwingine tena umeweza kumkumba mwanahabari wa Citizen TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kukama across this wonderful YouTube channel, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kuweza kubonyeza alama ya subscribe na hata hivyo uweze kubonyeza alama ya notification. Ni hivi juzi kati tu ambapo niliweza kukuandalia taarifa zile zake Rashid Abdallah akiweza kuomboleza kifo cha baba yake ambaye aliweza kufariki mwaka wa 1999. Hata hivyo, mapema jana kuna kifo chingine tena ambapo kimeweza kuikumba Citizen TV, na kifo hichi kimeweza kumkumba mwanahabari Mashirima Kapombe ambaye pia ni mwanahabari maarufu sana kutoka Citizen TV, ambapo anatuandalia habari zile ndani ya Citizen TV muda wa saa 1 usiku. Hata hivyo, Mashirima Kapombe ni mtu maarufu sana kwa sasa nchini Kenya, na hata hivyo yeye pia ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kwa sauti yake nzuri na ya kuvutia ya utangazaji kama vile tu Lulu Hassan. Hata hivyo, Mashirima Kapombe mapema jana aliweza kupakia katika mtandao wake wa Instagram akiweza kushare huzuni kubwa ambayo imeweza kumfikia baada ya kuweza kumpoteza kaka yake wa karibu sana. Na Mashirima Kapombe aliweza kupakia post fulani katika mtandao wake wa kijamii akiweza kupost picha ya kaka yake na kunukuu, "Lala salama kaka yangu alase, Mola ailaze roho yako pahali pema," huku akiweza kuweka emoji za kulia na pia akaweza kushare katika Insta story yake kaburi ama jeneza la kaka yake huyo. Na hii iliweza kuhuzunisha sana mashabiki wake Mashirima Kapombe ama wafuatiliaji wa Citizen TV. Hata hivyo, kule upande wa comment section tulimpata Victoria Rubadiri ambaye alikuja na kumwambia Mashirima Kapombe ya kuwa "I'm so sorry mama, praying for you and family." Na Joyce Omondi pia alikuja na kumwambia poleni sana dia, akiweka emoji ya makopa, yani emoji ya love. Hata hivyo, wengine pia waliweza kucomment wakimwambia "May the Lord comfort family and friends." Na mwingine hapa anasema pole sana rafiki yangu Mashirima Kapombe, apumzike kwa amani. Na mwingine hapa ananukuu akisema "My heartfelt condolences and prayers during this difficult time, may God rest his soul in eternal peace." Na hata hivyo, Mashirima Kapombe ameweza kupakia picha kadhaa za kaka yake huyu, na hata hivyo mapema hii leo pia akaweza tena kushare picha zingine na hata akaweza kushare kaburi ama jeneza lake kaka yake katika Insta story zake, na hii inaonyesha muda wa huzuni sana kwake Mashirima Kapombe. Lakini je, wewe mtazamaji ama mfuatiliaji wa Citizen TV una lipi la kusema kuhusiana na suala hili? Je, ungependa kumwambia nini mtangazaji Mashirima Kapombe? Na kuachia uwanja huo wa comment section uweze kushare maoni yako hapo.